Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa jina Mtumishi Kalema Lwenge.
My name is Kalema Wenge. I'm a servant of God.
Nimesimama hapa kuwakilisha kanisa letu la CADAF
I'm standing here to represent my church, CADAF, our church, CADAF,
kwa sababu marehemu wetu ni mtumishi wa CADAF tamtam,
because our deceased is a servant of CADAF since long time.
na marehemu aliitwa kwa jina ya Sikasabwa Bombwe.
The deceased was, his name was Sikasabwa Bombe.
Aliamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake mwaka wa 1975
He believed Jesus Christ as the Savior in the year of 1975.
na alibatizwa kwa maji mengi.
He was baptized in deep water.
Marehemu maisha yake mingi amemtumikia Bwana.
In life, physical life, he worked for God.
Alianza utumishi akiwa katibu wa kanisa la CADAF pale Lweba,
He started his ministry in Lueba. He was a secretary of the church.
na baadaye akawa mchungaji na akakuwa reverend pasteur wa station ya pale Kaboke.
He was a pastor. He became a pastor, and then he continued. He became a reverend at Kaboke.
Station ya Kaboke.
He was a reverend at the station of Kaboke.
Marehemu maisha yake yote tangu Kongo na alipokuja Tanzania anaishi na mtumikia Mungu tu.
Our deceased, since he came from Congo to Tanzania, the whole life was working for God.
Amekuja kambini Nyarugusu akiwa ameshabarikiwa reverend pasteur.
He came in Nyarugusu camp, he's already blessed as a reverend.
Na alipofika Nyarugusu, marehemu aliongoza kanisa la CADAF ya station ya kwanza.
And when he came in Nyarugusu, he was a leader and a reverend of Station 1 at CADAF Church.
Kazi alizofanya ya kiroho Nyarugusu,
Spiritually work, which he did.
marehemu alieneza Injili
Our deceased, he was preaching the gospel,
na alifanikiwa kuzaa nyingine mastation.
and he get chance to make other station in Nyarugusu camp,
Alizaa station ya pili ya kule Etwa
and he gets other station, second, station 2 at E3,
na akazaa station nyingine ya tatu ya kule Ebeneza.
and he also gets chance to get another station.
Marehemu kwa neema ya Mungu akamleta Marekani.
Our deceased, by the grace of God, God took him.
Marehemu amekuja Marekani akiwa mbarikiwa mtumishi wa Mungu,
He came in United States as a servant of God.
na alipofika Marekani alipokelewa na reverend anaitwa
He was welcomed by a reverend who named.
Jimmy Larkin
He was welcomed with Reverend Jimmy Lankin,
ambaye ni wa kanisa la Christ Church of All,
who is a reverend of Christ Church of All,
ambaye ni kanisa la Kristo kwa watu wote,
which is a church of Christian for all nations.
naye sasa ni marehemu.
So now he is deceased.
Kwa hiyo nimesimama kushuhudia kwamba marehemu amemtumikia Mungu katika kanisa lake la CADAF, wala hata siku moja kutoka CADAF.
I'm standing here to testify that our deceased worked for God in CADAF Church. He didn't give up. He didn't go to other church.
Na marehemu katika maisha yake alipopatwa na magonjwa alikuwa anasema neno moja ya imani,
When he gets sick, he was saying one word of faith.
na alikuwa anasema nitakufa siku ya Bwana tu.
He was saying, I'm going to die in the day of Lord.
Na ni kweli siku ya Bwana ilipofika, Mungu akamchukua na amemlaza.
And it is true that the day of Lord has come and he took him.
Kwa hiyo mtumishi, lala, matendo yako yatafuatana nao.
So, servant of God, just sleep. Your actions will follow you.
Tunajua siku ya parapanda utakutana Mwokozi wetu. Amen.
We know that the day will come, we're going to meet together.